Tunafahamu kwamba kwa upande wa kufuzu michezo ya AFCON kwa mwaka 2024 ambayo yatafanyika pale nchini Ivory Coast, tunafahamu kwamba raundi tatu zimeshachezwa. Sasa imekuwa ni kawaida kwa upande wa shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika kuweza kutangaza wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye kila raundi. Sasa wakati huu tunafahamu kwamba timu ya taifa ya Tanzania, Taifa Stars, imeweza kushinda mechi dhidi ya Uganda na wachezaji wengi wamecheza kwenye kiwango bora. Sasa kwa upande wa CAF kuna baadhi ya wachezaji kutoka timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars wamewaweka kwenye kikosi bora, na hapa utakwenda pia kufahamu wachezaji ambao wameingia pia kwenye kikosi bora cha wiki kutoka timu ya taifa ya Tanzania. Na mimi kama kawaida hapa nitakutajia orodha ya wachezaji wote ambao wameingia kwenye kikosi bora. Kabla sijakwenda kukutajia hapa, nikukumbushe tu kwamba hii ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito JR, karibu. Kwa upande wa golikipa ambaye ameingia kwenye kikosi bora ni anaitwa Fiacre Ntwari. Fiacre Ntwari. Golikipa huyu kutoka timu ya taifa ya Rwanda ameingia kwenye kikosi bora cha wiki hasa kutokana na sevu ambazo ameweza kuzifanya. Lakini pia beki wa pembeni kushoto ameingia Ali Maaloul ambaye anakipiga ndani ya timu ya taifa ya Tunisia. Lakini pia beki wa kulia Yusufu Sabal wa timu ya taifa ya Mali huyu ameingia kwenye kikosi bora. Lakini pia mabeki wa katikati ambao wameingia kwenye kikosi bora ni pamoja na Ibrahim Bacca kutoka ndani ya Tanzania, lakini pia Hegazi kutoka timu ya taifa ya Misri, Ahmed Hegazi ameingia kwenye kikosi bora. Lakini pia kwenye eneo la kiungo ameingia Mzamiru Yassin ambaye tunafahamu ameweza kucheza vizuri. Lakini pia kwenye eneo hilo la kiungo yupo pamoja na Thomas Partey, timu ya taifa ya Ghana, naye pia ameingia kwenye kikosi bora cha wiki. Wakati kiungo cha juu ni Riyad Mahrez wa Algeria. Lakini pia Mustafa Bundu kutoka ndani ya timu ya taifa ya Sierra Leone kama winga wa kulia ameingia kwenye kikosi bora, pamoja na Lameck Banda wa Zambia naye pia ameingia kwenye kikosi bora cha wiki. Wakati huo mshambuliaji mwingine Luis Leal wa Sao Tome Principe naye pia ameingia kwenye kikosi bora. Sao Tome and Principe ameingia kwenye kikosi bora. Kwa hiyo wachezaji kutoka Tanzania Ibrahim Bacca pamoja na Mzamiru Yassin wametajwa kwenye kikosi bora cha wiki hii. Pia ni nzuri kwa upande wa Tanzania. Hii inatufanya pia tuendelee kufuatiliwa zaidi. Mzamiru Yassin, Ibrahim Bacca kwenye kikosi bora cha wiki. Una lipi la kuzungumza? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Shukran.